Simba walikataa kucheza mechi au hawakukataa? Mueleze wa Tanzania. Mnaelewa? Utanielewa tu vizuri. Naitafuta barua yao. Wallahi lazim mnavyozungumza nyinyi na Watanzania wanachokiona sasa hivi na kilichokuwa kimesababisha tatizo. Wewe nikikuuliza swali, kosa la Yanga liko wapi? Wewe hapo. Wewe si mwandishi wa habari? Sakata wakati linaanza si ulikuwepo?
Pepo ndio.
Nitajie kosa la Yanga ambalo hata limethibitishwa na mamlaka ya soka nchini.
Inavyosemekana kosa la Yanga ni kuwazuia Simba kwenda kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huo.
Ehe. Nani amethibitisha hilo ni kosa? Nani amethibitisha hilo ni kosa?
Imethibitishwa na barua ya Simba,
Simba ndio, yani Simba ndo wanatoa makosa ya nchi hii ya mpira. Simba ndo mahakama ya mpira Tanzania.
Bodi ya Ligi na TFF.
Bodi ya ligi na TFF. Wapi wamethibitisha kwamba Yanga walikosea? Unaweza kanionyesha? Yaani kwamba TFF na bodi ya ligi wamesema Yanga wamekosea au Simba wamekosea. Kuna sehemu hiyo ambayo wametoa statement. Si walituambia wanaenda kwenye uchunguzi.
Uchunguzi umetoka.
Nani ametoa uthibitisho?
Bodi ya Ligi si imetoa tarehe ya kwenda kwenye dabi ya Kariakoo.
Wametoa tarehe, hawajatoa
Kwa maana mpaka akatoe tarehe wamethibitisha.
kesi statement yao tukaona nani amekosea. Sisi sikilizeni niwaambieni, msipotoshe umma. Sisi Yanga hatuwezi kukataa kucheza mchezo wote wa ligi kuu kwa sababu hakuna timu yote tunaiogopa. Kama tunaweza kucheza Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, yani mabingwa wote Afrika nzima, tukakutana kwenye mashindano tukacheza nao. Sembuse kucheza na timu kamkumbe kamkumbe za hapa nyumbani, timu ambazo tunazifunga kama wao makolo au tushawafunga mara 4 tu mfululizo hivi karibuni.
Ambao tumeanza kuifunga toka 2020. Tumefunga mara 4 toka na mimba ya Frey mpaka saizi.
Kwa watoto tu waliozaliwa na miaka 5 hawajui hata nini maana ya Simba kucheza na Yanga, hawajui.
Watoto waliozaliwa na miaka 3 hawajui. Mimba 20 na 20 si
Si hatuwahofia hata kidogo. Waelezeni wa Tanzania ukweli kwamba Simba aliandika barua yake usiku na akathibitisha kwamba hatoshiriki mchezo wa dabi.
kabisa.
Simba ndo timu ya kwanza kusema hatoshiriki mchezo wa dabi. Na alivyotoa hiyo taarifa usiku wa manane, yalichukua masaa kama 12 tu TFF na bodi ya ligi kuthibitisha kwamba huo mchezo haupo kwa sababu Simba amesema hawachezi. Umenielewa? Hapa mimi sitaki kugombana na mtu yoyote ambaye akili yake iwazi mbali na wala irudi nyuma. Nimemsikia kakaangu mbunge wa Morogoro si vijijini Taletale akizungumza bungeni, kaongea yani ni vitu vya ovyo kabisa. Ya unafikiria na wananchi wamemchagua na yule ndio mwakilishi wa Morogoro vijijini, yani yule ndio mbunge wao. Mtu ambaye anataka TFF na bodi ya ligi wafuate kanuni na sheria. Kanuni na sheria, tukio ni la tarehe 8. Kanuni na sheria zifuatwe za tarehe 8, sio hizo zijazo. Kwa nini tunafikiria ajayo? Yaani nyinyi wote, nyinyi waandishi wa habari, nendeni mumfuate rais wa TFF, mfuateni Almas Kasongo, mfuateni sijui Kidau, mfuateni nani, waulize hivi kesi ya mpira wa tarehe 8 ambao Yanga wanasema wachezi hiyo tarehe 15, ugomvi wote ulitokea tarehe 7 usiku. Nani alikosea? Aliyekosea ahukumiwe. Sisi wote tunataka hiyo sheria ifuatwe. Sisi wote tunataka sheria ifuatwe na haki, kila mtu mwenye haki yake afanyeje? Apewe haki yake. Aliyekosea tarehe 7 usiku ambaye alisababisha mechi tarehe 8 isichezwe, muhukumuni. Kanuni zipo, sheria zipo, ligi inaendeshwa ina kanuni zake. Kama mtu akufanya mazoezi ule usiku, mechi haistahili kuwepo, wao wakaona ni haki kuto kuwepo kwa mchezo kwa sababu mtu akufanya mazoezi, wafuate hizo kanuni. Kama Yanga alizingua, wamhukumu Yanga kupitia tarehe 7 na tarehe 8, sio yajayo. Yani si uwezi kutupangia. Yani umeamka tu asubuhi kamkumbe kamkumbe, ushakula ushuzi wako usiku kucha, una jamba jamba, unakuja kutupangia si mechi. Unatuona sisi watu wadogo. Kwa hiyo sisi tumelipa viingilio vyetu pale, si mataira. Hatuna akili, tuliolipa hela siku ya mchezo ule. Hela zetu ziko wapi sasa? Nakuuliza, hela zetu ziko wapi za ule mchezo? Si haukuchezwa? Lakini tulilipa tiketi, ziko wapi?
Simba zitumia kwa tarehe
Nani anasema mwenye mchezo Yanga hayupo?
15.
Yanga kashasema haji tarehe 15. Tiketi zetu sasa, hela zetu zimeenda wapi? Oya, kaeni chini. Nyinyi ni waandishi wa habari, mmesoma na mna elimu nzuri.
Msiende kwa kukurupushwa na kuendeshwa. Nendeni kwenye haki. Wewe ukiendeshwa leo, kesho utaendeshwa na jambo jingine. Kesho utaendeshwa na jambo jingine. Watu wasikontrol akili zenu. Nyinyi waandishi wa habari, ripotini habari ilivyo. Sisi wanayanga tunautakia mema sana mpira wa Tanzania. Sana. Na ndio maana tunaupambania. Miaka yote sisi tunapambana kwa ajili ya mpira wa Tanzania. Hakuna jambo linge. Sisi tunapambana kwa ajili ya mpira wa Tanzania. Kama kuna mahali tunakosea huwa tunapenda tuhukumiwe. Tunapenda kabisa kuhukumiwa. Tarehe 7 kuamkia tarehe 8. Kama Yanga alikosea apewe hukumu yake, kama alikosea Kolo apewe hukumu yake. Kama anaona Simba na Yanga zikukosea, basi aliyekosea apewe hukumu yake, aliyeahirisha ule mchezo na kusababisha mchezo haukuwepo. Yeye atuambie kwa nini aliahirisha ile mechi haikuwepo. Tofauti na hapo mimi sioni mada inakuwaje kubwa mpaka leo tuna discuss kitu kimoja, yani tuna discuss issue ya watu ambao walitakiwa kutoa maamuzi ya siku moja tu. Mpaka leo tunaongea ni kweli dabi. Mimi siwezi kuongelea mambo ya dabi tena, nani ni nyinyi tu ndo mnapenda kuuliza uliza, lakini kwa mtu mwenye akili timamu anajua kwamba makosa alishatokea, baada ya kutokea hukumu ilitakiwa itoke, sio kutetea stori za mambo mengine. Leo hii wewe unakuja unaniuliza swali la dabi kwamba kwa nini Yanga hawachezi. Wewe unaongelea dabi ya tarehe 15 ya mwezi wa 6, ambao tarehe 15 mwezi wa 6 sisi Yanga tutakuwa na majukumu mengine kabisa kwenye ratiba zetu. Yaani tuna ratiba nyingi kweli kweli huko mbeleni. Si unaona hapa leo tuna ratiba ya Safari Lager imeingia tarehe 10 na tarehe 26. Si Yanga tuna matukio kibao ya kufanya huko mbele. Yaani yako kibao. Haturudi rudi, tulishapanga matukio ya dabi tangu tarehe 8 mwezi wa 3 tulishapanga huko nyuma. Kwa hiyo yale alishapitaga na wala hatunaga nayo story tena, yani tumemaliza na sisi tumeongea kwa kauli moja, sisi hatuchezi. Kwa kama mnaona kuna haki nyingine ambayo mnaweza mkatuhukumu nayo, mkaifavor ile timu yenu iliyokataa kucheza mara kwanza, basi fanyeni, fanyeni.
Kuna wengi
5 Oktoba tu.
wanazungumzia kwamba kama Young African nyewe mnazungumzia kwamba TFF inawaonea. Sasa je, inaonea kipande gani?
Hatujasema sisi tunaonewa peke yetu. Tumesema sisi tunaonewa, lakini kuna mahala kuna mtu anapendelewa. Umeelewa? Yaani haiwezekani kwenye michezo ya ligi kuu kuna timu ina penalty zaidi ya 30, timu moja penalty 30. Hilo kifootball tu haijakaa sawa sawa. Lakini ukiacha penalty zaidi ya 30, kuna matukio mengi ambayo wapenda mpira wakiyatizama hawawezi kuenjoy soka. Nyie hapa mnafuatilia UEFA Champions League, mnafuatilia ligi kuu ya Uingereza, mnafuatilia maligi kibao, hata ligi tu ya Kenya tu mnafuatilia. Mpira ule wa kihuni ule wa kama ulivyotokea mfano mechi ya Makolo na nani? Makolo na Mashujaa. Umeelewa? Tizama mechi ya Makolo na Mashujaa, nenda katizame mechi ya Makolo na JKT Tanzania ule mchezo wa raundi ya kwanza, katizame mchezo wa Coastal Union na Makolo raundi ya kwanza, nenda katizame mchezo wa Simba na Namungo. Umeelewa? Katizame hizo mechi nazokwambia, utagundua kwamba katika hiyo michezo hakuna mchezo ambao unaweza ukafanana na mchezo mwingine wote. Wanaweza wakakwambia wana reference moja ya kwamba liliwahi kufungwa goli la mkono la beki anaitwa Ibrahim Bacca. Lakini angalia scenario ambayo Bacca aliscore hilo goli kwa mazingira ya refa ambaye hana VAR. Tukio limetokea ni hilo hilo moja tu. Wana zaidi ya matukio 50 na ya makusudi. Yaani mimi nikikwambia uwajuzi tu wa JKT Tanzania na Simba, first half refa akaongeza dakika 7, hakuna dakika ambazo zilipotea nyingi kwenye hiyo first half kama second half. Second half JKT Tanzania walifanya sabu nyingi. Second half golikipa wa Simba aliumia. Second half sabu zilikuwa nyingi za upande wa Simba, lakini dakika zilizoongezwa second half zilikuwa 4. First half dakika 7, sabu zenyewe zimefanya sui moja. Hakuna mchezaji aliyeumia, hakuna upotezaji wa dakika uliosababisha kuongeza dakika 7 kipindi cha pili cha kwanza. Lakini baada ya Simba kuongoza goli hawakuwa na namna. Kwa hiyo ni issue nyingi ambazo hatuwezi kuziongea zote. Kikubwa ni kwamba sisi ili tucheze mechi hiyo ya tarehe 15, basi kuna baadhi ya watu kwenye bodi ya ligi wanapaswa kujiuzuru kwa sababu Waliahirisha mchezo bila sababu za msingi, sio kitu kingine. Sababu ya wao kuahirisha mechi hawajatueleza, na kwa sababu wamefanya uhuni, wanahisi wana mamlaka, wanaongoza wao, wanajihisi wao ni wakubwa zaidi kwenye nchi. Hakuna mtu mkubwa kwenye nchi. Tunakupa tu dhamana ya kuongoza mpira, hakuna mkubwa, hakuna. Yaani nikwambie kitu, umeona hii nchi, wewe leo unaweza kesho na kesho kutwa unaweza ukaja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe hapa. Unajua kwa nini? Kwa sababu Watanzania watakuwa wameamua kukuchagua kuwa rais wao. Kesho na kesho kutwa unaweza ukawa mbunge. Wewe hapo unaweza ukaja ukawa diwani. Wewe hapo unaweza ukawa rais wa TFF. Wewe hapo unaweza. Sio wewe, hata mimi kwenye huo umri nikitaka Watanzania wakanipa ridhaa, naweza kuongoza TFF, naweza kuongoza bodi ya ligi. Ni issue ya watu kukupa dhamana. Haimaanishi tukikuteua wewe kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, basi lile shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni la kwako, uko nalo nyumbani, unahisi kwamba watu wote wa mpira ni watoto wako, umewazaa wewe. Hiyo haipo bro, haipo, haipo, haipo.
Godi, umezungumza tarehe 15 kwamba utakuwa busy na majukumu mengine, ukataja kwamba Safari Cup mabingwa utakuwa rasmi.
Yes.
Kwanza tuambie ni namna gani unaweza kupokea kwamba klabu yako imekuwa shiriki katika huu mchakato mzima wa safari mabingwa.
Kwanza tunafurahi. Mchakato ni mkubwa na kilele chake ndio tarehe 26 ya mwezi wa 6. Kwa hiyo kutoka tarehe 26 kurudi nyuma kutakuwa na mchakato wa kusaka vipaji. Inawezekana hata hiyo tarehe 15 mwezi wa 6 tukawa kati ya mikoa mingine katika nchi hii kutafuta hivyo vipaji ambavyo vitaenda kwenye vilabu vingine kwenda kusaidia kukuza mpira wa nchi hii. Leo tunavyozungumza, mwaka jana tu wamepatikana wachezaji 8 ambao wako kwenye vilabu vingine ambavyo vinashiriki kwenye ligi kuu, championship na mashindano mengine ambayo yako chini ya TFF. Namna ambavyo wana support utafutaji huu wa vipaji. Hiyo ndo maana halisi ya mpira. Mpira unahitaji kwenda sehemu mbalimbali kwenda kuangalia nani anaweza kutumia nafasi, nani anaweza kutumikia katika vilabu vingine. Mchakato huo hauwezi kuwa mwepesi. Kwa hiyo lazima uende ukatafute, na tumetoa ofa ni kwamba tunatafuta ndani ya ardhi ya Tanzania ambapo faida zitakuwa nyingi kwenye familia nyingi za Watanzania. Inawezekana mwaka jana wamepatikana 8, mwaka huu wakapatikana 20. Ni faida kwa Watanzania. Leo Mzize yule anacheza Yanga, unajua ni watu wangapi nyuma wanamtegemea, ameokoa watu wangapi maisha ambayo yalikuwa magumu kwao. Kwa hiyo inawezekana hao wachezaji 20 tukaokoa zaidi ya familia 100 katika nchi hii. Sisi kwetu tunaamini ni tukio kubwa na tunaipongeza klabu yetu kwa kuweza kusaini mkataba na Safari Lager kwa ajili ya mashindano ya Safari Cup.
Godi, baada ya taarifa kwa umma ya Yanga kutoka imeonyesha kwamba haina imani na mamlaka za ndani. Swali la watu wengi limeibuka kwamba kwa nini bado mnashiriki kwenye ligi ambayo viongozi hamna imani nayo? Kwa nini msiondoke kabisa kwenye ligi ambayo hamuamini viongozi?
Hayo yote ukitaka kuyaona yanatokea, waambieni hivi, sisi tarehe 15 mwezi wa 6 hatuchezi, alafu wao wafanye uone hiyo ligi kama sisi tutaendelea nayo. Sisi Yanga. Yaani waambieni waendelee, wakate hizo pointi, watushushe daraja, alafu muone kama sisi tutaendelea na ligi, kwa sababu klabu ni ya kwetu, tumeianzisha wenyewe na ni ya wana Yanga, sio klabu ya mtu mwingine. Kwa hiyo kama unaona sisi hatustahili kuwa pamoja na nyinyi kwenye mashindano yenu, waambie watuondoe, alafu waone nini kitafuata.